Mzambarauni oye! Chamazi oye! Wakati muda umekwenda, itifaki, muda ukienda sana, itifaki tunaelekeza kwa mwenyekiti wa kikao. Mwenyekiti wa kikao ambaye ni mwenyekiti wa tawi hili, dada yangu, tunakushukuru sana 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 kwa maandalizi mazuri ya mkutano ambao tunaendelea nao hii leo. Tunakushukuru sana. Mengi yamezungumzwa na viongozi waliopita. Mwenye macho, sina sababu ya kuzungumzia yale yaliyofanywa, kwa sababu sote tuna macho, hatuna sababu ya kuambiwa tutazame. Nataka nizungumze maneno ya jumla sana. Katika mitaa yote ya kata ya Chamazi hakuna mtaa ambao haukuguswa na mradi wa maendeleo isipokuwa mtaa wa Vigoa. Mitaa mingine yote iliyobaki ipo kwenye ongoing program, ipo katika mipango endelevu ya utekelezaji wa miradi. Na kwa kuwa sote tunaishi katika Chamazi yetu hii na mitaa yetu hii, naamini miradi yote iliyotekelezwa tunaifahamu na tunaijua.
Mwanangu natafuta hiji sababu mshikaji wangu kamera yangu kaondoka. Sasa hilo mzee. Hapa najua kabisa pachukua sawa.
Na kwa kuwa leo hii ni mkutano mkuu wa chama, sasa chama kitoke kifua mbele katika kuelezea mambo yaliyofanywa na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 24 na kuelekea kwenye 25. Kwa mambo yaliyotekelezwa Chamazi na mitaa yake, hakuna sababu yoyote ya Chama cha Mapinduzi kutochukua ushindi katika chaguzi za serikali za mitaa. Utekelezaji umefanyika kwa asilimia kubwa. Ukiona tunashindwa, ujue tunalo tatizo ndani ya chama, na tatizo la ndani ya chama ndiyo linatupelekea kufika mahala kupoteza ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaase sana viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, twendeni tukatangaze mazuri ya Chama cha Mapinduzi.
Picha imestabilize fresh imetulia.
Ukiona Mijombo humpendi, sema Chama cha Mapinduzi kiongozi wake wa mtaa aliyesimamishwa ametekeleza 1, 2, 3. Ukimuona Gama humpendi, sema kiongozi wa Chama cha Mapinduzi aliyesimamishwa kwa nafasi ya udiwani amesimamia kutekeleza 1, 2, 3. Ukimuona Cha Urembo humpendi, sema kiongozi aliyesimamishwa kwa tiketi ya ubunge wa Chama cha Mapinduzi anaendelea kutekeleza 1, 2, 3. Kwa kufanya hivyo tutakiweka salama chama chetu. Nilikuwa nawakumbusha baadhi ya watu, nawaambia
Kule unatumia nani? Voice kule unatumia
mwaka 2020 kuja miaka
Nataka niilete huku au
basi.
mitano nyuma, diwani sikuwa, mbunge sikuwa mimi, wala diwani hakuwa Gama.
Sasa muda wote umechelewa, basi kapicha. Wewe unataka audio.
au video.
Walikuwepo madiwani wengine, walikuwepo na wabunge wengine.
Ileta huku audio tukaipata huku, tukaipata audio kutoka kule.
Tuchomeke.
Lakini tulivyokuja kwenye chaguzi, Chama cha Mapinduzi kilimleta mbunge mwingine na diwani mwingine.
Nasema alete audio alichomeke huku.
Lakini tulioenda kuja kuomba kura aliendelea kubaki Bendera na Masai, kwa sababu wao wapo miaka yote. Aliendelea kubaki Kushunga, aliendelea kubaki Mustafa, aliendelea kubaki Hidaya na wengine. Tafsiri yake ni nini? Tunapokichafua Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wake, Mtakaenda kupata tabu ni nyinyi mtakaobaki. Mbunge anaweza akarudi yeye aliyekuwepo, diwani anaweza akarudi aliyekuwepo, mwenyekiti wa mtaa anaweza akarudi aliyekuwepo, au wakarudi wengine. Lakini kazi ya kuomba kura ni ya nani? Ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, ni wasihi sana na wanachama, kipindi hiki si kipindi cha kuwachafua viongozi wenu. Ni kipindi cha kuzungumzia mambo mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uweze kusimama imara kwenye chaguzi na hatimaye kukinagi chama chako kwa mgombea yoyote atakayekuwepo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kusimamia yale mazuri yaliyoachwa na chama, yanayoendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya wateule wake. Mimi ni Muislamu. Katika dini yangu yapo maandiko yanasema, man lam yashkuru nasu lam yashkurullah. Maneno haya ni maneno makubwa sana. Tafsiri yake, hatatokea asiyemshukuru binadamu mwenzake akamshukuru Mungu. Kwa lazima kwanza tushukuriane sisi wenyewe ndio uwe na sifa za kumshukuru Mungu. Katika kila ambacho nimekiomba kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia maombi binafsi, Rais wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameyakubali na hatimaye kuyatekeleza. Nenda kapite katika vitabu vya bajeti vyote toka 20 mpaka leo, kaangalie vitabu vya bajeti vis-a-vis miradi iliyokuja Chamazi. Utakuta ipo miradi haikuwepo kwenye bajeti lakini imekuja Chamazi. Hayo ni kutokana na ombi binafsi, kutokana na ujengaji wa hoja. Kwa hiyo unapojenga hoja ndipo hoja zinaposikilizwa. Nimetumia sensa ya watu na makazi, nimefanya ulinganifu na nikaandika pepa kati ya Chamazi kama kata na nikachukua sampling ya majimbo kama matatu ambayo population yake haifikii kwenye population ya Chamazi. Kilichotokea, rais wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kujenga hoja, tumeletewa milioni 800 kata ya Chamazi kujenga hospitali ya wilaya itakayojengwa kwenye kata ya Chamazi. Kwa ndugu zangu, kitu cha msingi ni kujenga hoja, kufanya lobbying. Waswahili sisi tunaita kutongoza. Kutongoza kuna tafsiri nyingi. Msifikirie hiyo tafsiri mnayofikiria wewe. Ifikirie tafsiri ambayo itamfanya mtu kushawishika na hatimaye kukubali lile ombi lako. Baada ya kujenga hoja na ushawishi mkubwa, na hatimaye tunaendelea kupata miradi mingi ya maendeleo katika jimbo letu la Mbagala, hususan katika kata yetu ya Chamazi. Naomba nijielekeze katika changamoto za jimbo. Bahati nzuri, changamoto za jimbo nazijua kama ilivyo tebo ya pili. Changamoto za Chamazi nazijua kama ilivyo tebo ya pili. Najua changamoto ya miundombinu ya barabara maeneo mengi, lakini kwa sasa nimezishika kama nilivyozishika barabara 4 katika kata ya Chamazi na ambazo zimeshafanywa kazi kwa asilimia kubwa. Sasa hivi nimezishika barabara nyingine ambazo nazijua barabara hizo zimekuwa kero katika wananchi wa Chamazi. Tukianza na mtaa huu, ukiacha na barabara hiyo Kubwa ya kutoka Mzambarauni kwenda mpaka kuungana kwa Mpalange ambayo iko katika mipango. Pia nafahamu kuna tatizo la barabara ya machimbo inayounganisha barabara hii kwenda Saku. Ninaifahamu na kwa taarifa yenu naipita, naijua.